Salome baada ya kushindwa kuvumilia masimango, mateso na vikwazo vingi sana kwenye maisha yake ya ndoa, hatimaye alianza kubadilika. Alianza kurudi usiku, wakati mwingine hata harudi nyumbani. Lakini siku moja alirudi usiku akiwa amelewa. Hakuogopa tena wala hakujali wapi ambapo mume wake Makoye alimtoa, na wala hakujali kwamba yeye alikuwa ni mama wa mtoto mdogo. Wakati Patricia anahitaji joto la mama, mama yake alikuwa baa na kunywa na kuenjoy na marafiki zake. Salome anarudi usiku akiwa amelewa bila ya kujali. Siku hiyo Salome alikuwa amekutana na mwanaume ambaye alimwahidi kwamba atambadilishia maisha, ila Salome hakuamini kama mtu huyo alikuwa yuko serious. Usiku mkubwa sana alimtoroka, akamwacha huko baa na yeye akarudi nyumbani. Wakati mwingine Salome huruma ya kama mzazi ilikuwa ikimjia. Asubuhi na mapema, wakati watu wakiwa kwenye pirikapirika za kwenda makazini na wanafunzi kwenda mashuleni, alionekana Makoye, mwanaume aliyezaa mtoto mmoja na Salome, akiwa na mtoto huyo mgongoni, akimwamsha mpenzi wake Salome akimwomba pesa ya maziwa kwa ajili ya mtoto. Salome kwa ukali alisema, "We unapenda kuniharibia usingizi, kwani si kila siku unachukua kwenye pochi, basi nenda akachukue huko." Makoye kwa unyonge anafungua pochi ya Salome na kuchukua noti ya shilingi 10,000. Kisha anaelekea katika kituo cha kuuza maziwa. Makoye akiwa anatoka kununua maziwa anakoswakoswa kugongwa na msichana mrembo, kitendo kinachomfanya aangushe chupa ya maziwa na yeye kuponyeka kuanguka vibaya akiwa na mtoto mgongoni. Gari ile ambayo imemkosakosa Makoye inapaki mbele yake. Makoye anajikung'uta na anashuka mwanamke mrembo sana. Hakika ni mwanamke mrembo kiukweli. Kwa hasira Makoye anamfuata na kuanza kufoka, akimwambia kwamba unaona sasa, hii ni dharau. Mnapenda sana kuwaona watembea miguu hawana thamani. Haya, unajua leo ungesababisha misiba mingapi? Dada yule kwa huruma na huzuni anasema kwamba samahani kaka, nimepigiwa simu na mwanangu ni mgonjwa, naomba unisamehe. Makoye anasema simu, kwa nini usipaki gari ndiyo upokee simu? Dereva mzuri ni yule ambaye anajiendesha yeye na wa nyuma yake na wa pembeni pia. Yule dada anasema kwamba nimekuelewa kaka yangu na naomba unisamehe. Makoye anamsamehe na anamwambia kwamba siku nyingine akiwa anaendesha na amepigiwa simu, basi anatakiwa apaki gari pembeni na apokee simu na sio kuendesha huku akiwa anapokea simu. Hii sio kwa maisha ya watu tu, bali hata maisha ya kwake pia. Dada anatoa noti ya shilingi 10,000. Makoye anarudi kwenye kituo na kununua maziwa tena. Makoye akiwa nyumbani anamimina maziwa ya mtoto kwenye chupa na kuchukua nguo za ndani za mkewe na za mtoto ili aweze kuzifua. Marafiki wa mke wake wanakuja na kumlaumu kwa nini anamtoroka mpenzi wake huyo Makoye, na wanamtaka mwanamke huyo ajiandae, maana PDG limepiga simu na alipo tayari kwenda kumkabidhi nyumba Masaki. Salome anaamka kwa haraka na kwenda kuoga, na alipomaliza kuvaa alitoka nje kumpatia Makoye 10,000. Ulisema mtoto ana homa na utampeleka hospitali. Kisha anapanda bajaji na kumwacha Makoye akiwa na nguo za mkewe na za mtoto akizianika akiwa na mtoto mgongoni. Salome alipofika Masaki alionyeshwa jumba la kifahari na kukabidhiwa na kuambiwa leo leo anafanyiwa house party.
Kama ana marafiki basi aweze kuwapigia simu, maana PDG anaenda kununua vinywaji na vyakula. Usiku mtoto joto likiwa limempanda, homa imemzidi, Salome akiwa yupo kwenye house party akijivinjari. Makoye anampoza mtoto kwa kumkanda na maji ya baridi, ila mtoto alikuwa analia tu. Makoye anachukua simu yake na kumpigia mkewe, ila kifurushi chake kilikuwa kimeisha. Anaenda kwa jirani kugonga na kuwazima simu, kisha anaipiga simu, lakini simu inapokelewa na mwanaume. Makoye anaamua kuikata, kisha anarudisha simu ya watu na anaamua kumchukua mtoto yeye mwenyewe mgongoni na kumpeleka hospitali. Akiwa hospitalini baada ya kumwandikisha, anashangaa kumuona yule dada ambaye aliyetaka kumgonga asubuhi ndiyo daktari. Anapata huduma kwa haraka sana na kurudi nyumbani mtoto akiwa anaendelea vizuri. Jambo moja ambalo tunajifunza ni kwamba usimdharau mtu usiyemjua. Huenda kama Makoye.